Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan bikum fi halqatin jadidatin fi qissati Yusuf alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi surati Yusuf: wadakhala ma'ahu as-sijna fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbina bita'wilihi inna naraka minal muhsinin. Nabii Yusuf baada ya kukaidi na kukataa amri ya Imraatul Aziz, Imraatul Wazir, ilionekana kwamba si Imraatul Azizi pekee alokuwa anamtaka kwa nafsi yake, bali wanawake wengine walioalikwa katika shughuli ile nao vile vile walimtaka Yusuf kwa nafsi zao. Ikabidi waziri wa mali amtafutie usalama wa kusemwa semwa mke wake katika mtaa ule, ionekane kwamba Yusuf kweli yeye ndo alotaka kumbaka Imraatul Aziz. Ionekane kwamba mgomvi na mbaya ni Yusuf, sio mke wa waziri. Basi akabebeshwa katika juu ya mgongo wa punda, ikawa anazungushwa katika mitaa huku ikinadiwa, Yusufu al-Ibrani, huyu ndo Yusuf Ibrani, alladhi arada alfahshaa, alotaka kufanya machafu, bimraati alazizi, kumfanyia mke wa waziri. Inazungusha mtaa mzima ili watu wapate kujua kwamba huyu ndo mbaya alotaka kumbaka mke wa waziri. Jazauhu sijin, malipo yake ni jela tu. Kwa hiyo akapelekwa na kuingia kwake jela ikasadifu kuingia na vijana wawili ambao walikuwa wamemtumikia mfalme wa Misri. Hapa lazim tufahamu, kuna wengi wetu tunaona kwamba huyu Al-Aziz ndio mfalme, lakini mfalme ni mtu mwingine na Al-Aziz ni laqab au ni jina la waziri wa mali ambaye yeye alikuwa si mfalme. Huyu ndo alikuwa anamlea Yusuf na mkewe ndo Zulaikha Al-Wazir. Kwa hiyo hawa walioingia jela hawa wanatoka kwa mfalme. Walipoingia jela wakamwona Yusuf kwamba ni mtu mcha Mungu, mtu mwema. Kwa hiyo walikuwa na matatizo yoyote walikuwa wakimpa Yusuf ili kuwatatulia matatizo yale. Siku moja wakaota ndoto wote wawili, kila mmoja akaota ndoto yake. Mmoja akaona kwamba usiku amechukua zabibu zile, anakuwa ni mwenye kuzikamua pombe, na mwingine akaota kwamba juu ya kichwa chake kabeba sahani na mikate, kisha kunguru au ndege anakula juu ya kichwa chake. Kwa hiyo zikawafadhaisha sana ndoto hizi. Ilipofika asubuhi wakamwandama Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema, mmoja akasema, qala ahaduhuma, mimi nimeota kwamba asiru khamra, na naandaa pombe. Mwingine akasema, na mimi nimeota kwamba juu ya kichwa changu kuna mkate na mkate huo anakula ndege juu yake. Kwa hiyo nabina bitawili, hebu tueleze tafsiri ya ndoto hizi mbili. Inna naraka minal muhsinin, tunavyokuona wewe ni miongoni mwa watu wema. Yusuf alikuwa sura na tabia, ukimuona tu na dalili ya watu wema wenyewe wanajieleza. Yusuf kabla ya kutafsiri, tizama hikma aloitumia. Yeye kaulizwa tafsiri ya ndoto, yeye kaanza kufanya dawa ndani ya jela. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabbatukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Anasema Yusuf, nyie watu wawili mulouliza kuhusu habari ya ndoto zenu, mimi nina uwezo wa kukuelezeni biidhnillah chakula ambacho mtaletewa Kabla hakijafika hapa, nitakuelezeni kwamba leo mtakula chakula fulani. Mimi nina uwezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukuelezeni leo mchana chakula fulani mtakula kabla hakijawafikia na kabla ya kwamba hatujakiona sote. La yaatikuma, hakiji chakula chochote, turzaqanihi taamun turzaqanihi illa nabbatukuma bitawili, nitakupeni taawili yake kabla hakijafika, na hiyo si kwa uwezo wangu. Anasema dhalikuma mimma allamani rabbi, haya yote ni miongoni mwa ilmu alonifundisha Mola wangu, sio kwamba najua ghaibu mie, la. Allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, mimi nimeacha mila za watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wahum bil akhirati hum kafirun, na watu hao niloacha wanaikufuru akhira, hawaamini kwamba kesho kuna kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kama wanavyoamini watu wa leo. Wattabatu millata abai, nikaamua kuifuata mila ya baba zangu na babu zangu, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, ma kana lana an nushrika billahi min shay abadan. Baba zangu na babu zangu na mimi mwenyewe hatukuwa ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, Mungu mmoja tu. Dhalika min fadlillahi alaina, na hizo ni fadla nyingi za Mwenyezi Mungu juu yetu, wa ala nnasi, na juu ya watu, walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wana kawaida na tabia ya kutoshukuru fadhila za Mwenyezi Mungu juu yao. Anaanza kuwapeleka katika tauhidi kwanza, anajaza nyoyo zao imani mpaka akiwapa jawabu wawe washatoka katika ile shirki waliokuwa nayo au katika mwendo waliokuwa nao, wamerudi sasa katika tauhidi. Ya sahibai sijin, enyi jamani, ndugu zangu mlokuwa hapa jela, aarbabun mutafarriquna khairun am llahu lwahidu lqahar, je, mtu kuwa na miungu wengine wengi wa kiajabu ajabu ni bora au kuwa na Mungu mmoja mwenye nguvu za kutendesha analolitaka? Hivi masanamu na mizimu na vitu vingine mnavyoviabudia ni bora au kuwa na Mungu asoshindwa na kitu? Ma taabuduna min dunihi, vitu ambavyo watu wanaviabudu na mnavyoviabudu nyie havikuwa illa asmaan sammaitumuha antum wa abaukum, ni majina tu hayo mmevipa nyie na baba zenu na babu zenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mungu hajaamrisha wala hajashusha dalili zozote ya kwamba hivi tuifuate au ni miungu. Inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Yusuf hapa anawafundisha watu kwamba wakuabudiwa Mungu tu, wakutegemewa Allah tu peke yake. Hivi vitu vingine vyote tumevizua sisi, havina kabisa uwezo wa kutunufaisha wala kutudhuru na kitu chochote. Ya sahibai sijin. Sasa akaanza kuwafasiria ndoto yao, ameshawajaza tauhidi na imani. Lolote sasa atakalolisema watakuwa ni wenye kulipokea kwa mikono miwili na masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, mmoja wenu ambao wewe uloota kwamba unakamua pombe, wewe tafsiri ya ndoto, kazi yako itakuwa kumnywesha bwana wako, bosi wako, yule mfalme, kumnywesha au kumletea pombe akihitajia. Kazi yako itakuwa hiyo. Kazi yako unatumiwa katika kutafuta pombe na kuandaa pombe na kuleta pombe kwa sayidi wako. Ndio maana ya wewe kuota kwamba unakamua pombe. Mara nyingine ndoto unavyoona ndivyo inavyotafsirika. Mara nyingine ndoto inakuwa tofauti, na mara nyingi sana unachokiota katika ndoto inakuwa tofauti na vile ulivyoona. Lakini mara moja moja ndoto inakuja kwamba unapoona mathalan unafanya kitu, unaweza kukifanya kitu kile kweli, lakini hii ni nadra mno katika ndoto. Wa amma al-akharu, na huyu mwingine ambaye kaota kwamba anabeba mkate juu ya kichwa chake, fayuslabu, huyu atauawa. Sasa hii tofauti kabisa na vile alivyoota.
Fayuslabu, atasulubishwa, atauawa, atundikwe juu ya mti. Fatakulu tairu min rasihi, sasa ndege watafanya kichwa chake ni kama jukwaa, watakuja watakula juu ya kichwa chake. Kwa njia moja au nyingine imetofautiana na ndoto ya mwenzake yule ambaye ameota direct anakamua pombe, kafasiriwa kwamba atakuwa khadimu wa pombe. Huyu kaota ndege juu ya kichwa chake anakula, kafasiriwa atauawa, baadaye ndege atakuja kula juu ya kichwa chake. Tena anasema Yusuf, qudhiya al-amr, mahakama ishahukumu, alladhi fihi tastaftiyan, kuhusu haya mambo mlouliza wewe tayari huko kushahukumiwa kwamba utauawa na wewe utatoka, lakini baada ya kutoka utatumika kama mtumishi wa kutayarisha pombe tu. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, Yusuf sasa akamwacha yule ambaye kishahukumiwa kuuawa, akamgeukia yule ambaye atahukumiwa kutoka na kutumika, akamwambia wewe, udhkurni inda rabbik, utakapopelekwa kwa bosi wako huko nitaje mimi Yusuf hapa jela, useme kwamba Yusuf tulionana naye jela aliniambia mimi siku moja nimeota katika ndoto yangu kwamba nitakuwa mtumishi wako kwa pombe, na haya mambo kaniambia. Kwa hiyo utakaponitaja itakuwa wepesi wa mie kuondoka katika mihna nilokuwa. Hapa Yusuf alayhi salam, mufassirini wanasema alijiliwa na Jibril alayhi salam, akamwambia Yusuf, inna Allaha yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakupa salamu nyingi sana. Anakuuliza Mwenyezi Mungu, mani alladhi anqadhaka min qatli ikhwanik, ni nani alokuokoa usiuawe na ndugu zako? Yusuf akasema Allah. Anakuuliza tena Mwenyezi Mungu, mani alladhi anqadhaka min fahsha, nani alokuokoa kutofanya machafu na mwanamke yule? Allah. Sasa anakwambia Mwenyezi Mungu, ungemwachia yeye habari hii ya kuwa jela, usingemwambia mtu akakutaja. Usimtaje mtu yoyote mwingine, mwachie Mungu kadhia hii, yeye ndo mwenye kujua mambo yanavyokwenda. Yusufu akasema kweli, shaitani anatutia wasiwasi sisi wanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu mbele ya aya anasema fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi falabitha fi sijni bid'a sinin. Imma maneno haya yanarudi kwa Yusuf, fa ansahu shaitanu, alimsahaulisha shaitani dhikra rabbihi, kumtaja bwana wake au mola wake, kasahau, kateleza Yusuf. Au maneno haya yanakwenda kwa yule ambaye katoka jela na alipofika jela kule hata hakukumbuka alichoambiwa na Yusuf kwamba ukifika kule bwana nitaje mie, useme Yusuf kaniambia hii vivi. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi falabitha fi sijni bid'a sinin, Yusuf akaendelea kukaa jela bid'a sinin, miaka ya kuhesabu. Kasahau kumtaja Mungu, au yule kasahau kumtaja bwana wake, kumtaja Yusuf mbele yake kwamba Yusuf alinipa habari hizi. Ikabidi anaishi jela tu. Ikatokea nusra kwa Mwenyezi Mungu azza wa kwa Yusuf alayhi salam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yule mfalme mwenyewe sasa, huyu sasa tunayemzungumzia hapa ndo Malik Misra, mfalme wa Misri mwenyewe. Tumeshatoka katika habari ya Al-Aziz waziri, sasa huyu tunayemzungumzia hapa ndo mfalme mwenyewe. Waqala al-Malik, huyu mfalme usiku amelala naye akaota ndoto vile vile. Ndoto aloiona ilikuwa ya ajabu. Alipoamka akawaita makuhani wake na advisor wake, akawaambia inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Jamani, jana usiku nimelala nimeota fi dhaffa, katika ukingo wa maji, nimeziona ng'ombe saba, ng'ombe ambazo zimenona. Hizi ng'ombe zilizonona, yaakuluhunna sab'un ijaf, zinaliwa na ng'ombe saba zilizokonda. Yani ng'ombe zinakula ng'ombe. Sasa ng'ombe hizi zilizonona ambazo kwamba ni nono mno zinaliwa na ng'ombe saba zilizokonda. Tena nikaota vile vile wa sab'a sumbulatin, na visuke vya mahindi na chakula vile vilivyojaza vizuri, khudrin, vimegeuka rangi, vimekuwa kijani kibichi kwa kujaa. Wa ukhara yabisat, na nimeona vingine vile vile saba ambavyo vimekauka na havikujaa kama vile vingine. Mazao haya yamejaa vizuri na mengine hayakujaa vizuri. Sasa ndoto hii imenitia wasiwasi. Hawa ng'ombe saba walonona, kwa nini wasiwale wao walokonda? Wao ndo waliwe na walokonda. Na hizi visuke vya mahindi na mtama hivi vipi vimejaa, vingine vimekauka? Qala, Mwenyezi Mungu anaeleza, anasema ya ayyuhal malau, mfalme anawaambia watu, enyi watu, aftuni, ebu nipeni fatwa, ebu nielezeni tafsiri, fi ru'yaya, katika ndoto yangu hii, in kuntum lirru'ya ta'burun, ikiwa muna ujuzi wa kuzitafsiri ndoto, nataka munieleze nini maana ya ng'ombe na nini maana ya mazao haya niliyoyaona. Qalu adghathu ahlam, wale wakasema hizo ndoto ndoto za kishetani tu, ndoto za upuzi ambazo hazina maana yoyote. Ndoto adghathu ahlam ni ndoto ambazo hazina tafsiri, ndoto za kiajabu tu. Kwa hiyo wale kwa kuwa hawakujua ilmu ile, wakawaambia usiwe na wasiwasi, adghathu ahlam, ndoto za upuzi tu. Wama nahnu bitahwili lahlami bialimin, si tunataka ndoto za kweli, ndoto zitafsiri, sio ndoto za upuzi kama hizo. Hiyo ndoto bwana, wewe isikushtue, isikutishe, hamna ukweli wowote, hamna jambo lolote la maana ambalo limo katika ndoto hiyo. Lakini mfalme akahisi hapa hawa inaelekea kwamba hawafahamu tafsiru ruya. Yule alikuwa jela na Yusuf ambaye ni mtumishi akasikia habari hizi, akasikia mfalme kaota, akajua. Baada ya kutajiwa ndoto akamkumbuka Yusuf sasa kule jela, miaka imepita, mimi niliota vile vile ndoto kule jela na nilitafsiriwa na Yusuf. Hapo alipokumbuka akasema, waqala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Akakumbuka yule aliokoka, akakumbuka baada ya muda, akaambia mfalme, mimi nitakueleza nini tafsiri ya hiyo ndoto, lakini nitume niende kwa mtu ambaye ana ujuzi wa kutafsiri ndoto. Ilikuwa kutoka jela na kwenye jumba la Al-Malik ni sehemu kidogo, bidha kilometrat. Faarsilun, nipelekeni Yusufu ayuha siddiq. Tukutume wapi bwana? Jela yupo bwana anaitwa Yusuf, huyu ni mufassiru ruya, na ndo alonifasiria mie kwamba nitakuwa mtumishi wa pombe. Leo unaniona unanituma pombe huku na huku, na yeye ndo alomfasiria mwenzangu kwamba atauawa, na kweli baada ya kutoka jela tu akauawa. Kwa hiyo ni mkweli huyo. Akaambia nenda. Yusuf akatoka, yule bwana akatoka mpaka jela. Alipofika akaingia jela, akamtafuta Yusuf akamuona. Sikiliza anavyomwambia Yusufu, ayuha siddiq, Yusuf, ewe msema kweli, ulotuambia yote ni kweli. Siddiq, aftina, hebu tueleze, tupe fatwa, tutafsirie. Fi sab'i baqaratin simanin, kuhusu hawa ng'ombe saba walionona. Yakuluhunna sab'un ijafun, wanamezwa na kuliwa na ng'ombe saba waliokonda. Wa sab'i sumbulatin, na visuke saba vilivyowanda kabisa, vilivyonona, vilivyojaa, khudrin, vilivyo rangi kijani. Wa ukhra yabisa, na saba vingine vilivyokauka. Mashuke haya na yale yana tofauti, na ng'ombe hawa na wale wana tofauti. Nini maana yake? La'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun, Nipe tafsiri nirudi kwa watu wapate kujua tafsiri hii, na ni ndoto ya mfalme hii. Yusuf hakuweka sharti wala hakusema mpaka wanitoe jela ndipo nitakapowatafsiria. La, pale pale alipoulizwa tu, qala tazrauna sab'a sinina da'aban, maana yake ndoto hiyo nyewe mtalima kwa muda wa miaka 7 mfululizo. Fama hasadtum, mtakachokivuna katika muda wa miaka hiyo, fadharuhu fi sumbulihi, basi kikeni katika stock zenu za chakula, illa qalilan, tumieni kidogo tu kwa haja, mimma taakulun, miongoni mwa chakula. Yani msifanye israfu kwa muda huo, mtavuna vizuri. Kwa hiyo wekeni katika maghala yenu chakula kwa wingi, tumieni kidogo tu kwa kadri ya haja zenu. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, kwa sababu itafuata miaka mingine 7. Miaka 7 hiyo itakuwa ya shida na ukame. Yaakulna ma qaddamtum lahun. Kwa hiyo hii miaka 7 ya njaa hii ya ukame hii itakuwa kama ndo inakula ile miaka 7 ya kunona ile iliyokuwa na mavuno na mafanikio. Tena itakuwa sasa kinachotumika ni kile cha miaka 7 ya matumaini na mafanikio. Tamaliza yote, illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa kidogo mtakachokihifadhi ndicho kitakachosalimika. Kwa hiyo miaka 7 ya kunona, miaka 7 ya faida, miaka 7 ya mazao, ndo ng'ombe 7 zilizonona, na miaka 7 ya ukame ndo ng'ombe 7 zilizokonda. Kwa hiyo kuliwa kwa ng'ombe 7 zilizonona ni kuliwa kwa miaka 7 iliyonona na miaka 7 iliyokonda. Kwa hiyo amefananisha hapa miaka ya ukame ndo ng'ombe waliokonda na miaka ya faida na mazao ndo ng'ombe walionona. Kwa hiyo hawa walokonda wanawala wale walionona. Miaka 7 iliyokuwa ya ukame inakula ile miaka 7 ya mavuno na mafanikio. Angalia tafsiri ya Yusuf. Hii ni ilmu maalum Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka. Ni ilmu maalum na ni message, ni risala. Ndoto ni risala. Unapoona ndoto ujue kwamba ni risala. Mwenyezi Mungu anakuletea message katika ndoto. Mara nyingi sana ndoto zinakuwa kweli. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yeyote mwenye kuota ndoto nzuri falyahmadillah, na amshukuru Mwenyezi Mungu na amwombe Mungu kwamba aifanikishe ndoto ile nzuri, kwa sababu ni ndoto hiyo min Allah, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na yoyote mwenye kuota ndoto mbaya amwombe Mungu asijalie ndoto ile ikawa na ikathibitika. Na ndoto mbaya na chafu nyingine zinatoka kwa shaitani. Arruya saliha min Allah, ndoto njema inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa ghairu dhalika min ash-shaytan, na ndoto za kiajabu ajabu nyingine zinatoka kwa shetani. Ndio maana Ibn Sina alikuwa mmoja katika ummati Muhammad, watu ambao wana ilmu ya tafsiri ya ndoto. Siku moja alisimama mtu katika majlisi yake akamwambia Ibn Sina, Ibn Sina, raaitu fil manami anni uadhin, leo nimeota katika ndoto kwamba ninaadhini. Nilipokuwa ninaadhini, nipe maana ya kuadhini katika ndoto nini? Ibn Sina akamwambia maana yake, anta satahujju albaita hadha alam, mwaka huu utakwenda hija wewe, mwaka huu utakuwa haji, utazuru Alkaaba. Akasimama mwingine akasema, wa ana raaitu anni uadhin, na mie vile vile nimeota naadhini. Akamwambia, anta sariqun, wewe ni mwizi. Vipi sote tumeota ndoto moja? Huyu kaota anaadhini na huyu kaota vile vile anaadhini. Unamwambia huyu atakwenda haji, huyu mwizi. Vipi? Ibn Sina akasema, naam, lamma nazartu ila wajhihi, nilipomtizama tu mtu huyu nikaona min ahli alkhair, watadhakartu qawlahu ta'ala, nimeikumbuka kauli ya Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala. Haj, nadi ewe Ibrahim kwa watu watakujia.
Nimeikumbuka kauli. Na huyu mwingine nilipomtizama, nimeikumbuka kauli yake Mwenyezi Mungu, thumma adhana muadhinun ayatuha al-iru innakum lasariqun, kisha kukanadi mwenye kunadi, msafara huu hakika nyie ni wezi, mumeiba. Hivi ndivyo tafsiri ya ndoto zinavyokwenda Waislamu na umuhimu wake. Basi mfalme akatafsiriwa ndoto. Yule bwana akaambia, bwana Yusuf anasema tutalima kwa muda wa miaka 7, itakuwa na mafanikio makubwa miaka hiyo, mazao yatajaa mashambani. Lakini anasema kitu hicho tukichukulie, tuweke store vitu vyetu, kwa sababu inakuja miaka mingine 7 ambayo itakuwa miaka ya chaka na ukame. Kwa hiyo tuwe tunakwenda kwa hikma katika kutumia. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kupata mafunzo ndani ya visa kama hivi, na tutaendelea katika kipindi kitakachofuata kueleza nini kilitokea baada ya mfalme kupata ripoti ya ndoto yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.